Haleluya jamani. So before you give someone a gift, kabla hujampatia mtu zawadi, you give, si ndio? The value yake ikoje? Kabla ya Yesu, kabla ya Mungu kuja kutupa zawadi inayoitwa Yesu, he did calculations. What can I give to a man? Kitu gani nitampatia mwanadamu chenye thamani? Something with value. Mungu hakuwahi kutoa vitu visivyo na thamani. Mungu akasema, huyu mtu nimemuumba kwa sura na kwa mfano wangu, ni thamani gani alionayo kwanza? Halafu je, ni kitu gani nitatoa chenye thamani inayoendana na yeye? Mungu angejua wewe thamani yako ni sawa na chips, angeruhusu hata Dar es Salaam walime viazi vya chips ili msiwe mnahangaika kwenda Mbeya kuzichukua chips. Mungu angelijua wewe thamani yako ni kama ni gari tu, Mungu angeruhusu yaani Dar es Salaam yote sasa hivi kila mtu angekuwa na gari. Mtoto akizaliwa tu kwanza anapewa gari, maana hiyo ndio thamani yake. Mungu angejua thamani ya kitu unachokitafuta ni nyumba tu, na Mungu angejua nyumba ndio thamani inayokutoshea wewe. Haleluya! Angejengesha manyumba, yani ukizaliwa tu fya ghorofa lako hilo, fya la kwako hilo hapo. Mungu akatafuta something valuable, kitu chenye thamani, ili anapokupatia uione value yake. Na ndivyo ilivyo. Hata mimi ukiniletea kitu nataka nione thamani yake. Manake kama wewe kwako hakikuwa na thamani, kikija kwangu vivyo hivyo hakitakuwa na thamani. Mungu akawaza ni kitu gani? Ama nimpe mwanadamu pesa? Hapana. Hakuna pesa inayoweza kuleta value, inayoweza kuleta thamani ya mwanadamu. Mungu akaamua, nitamtoa mwana wa pekee kabisa, nitakwenda mimi mwenyewe kabisa, nitahakikisha Yesu anashuka, nitahakikisha mwanadamu anaenda kumwagiwa damu, nitahakikisha haendi tu kutalii, anaenda kufa kwanza, kwa sababu thamani pekee ya mwanadamu ni kufa. Sasa ili asife, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini wapendwa? Ni mauti. Sasa Mungu akasema thamani inayoendana na mauti, thamani inayoendana na mwanadamu ambaye anatakiwa kufa ni kufa. I have to die. Akaleta thamani. Hallelujah. Do you understand? Aha. You pay for the price. Hamna price isiyo na payment. Okay, Kiswahili rahisi ni kwamba gharama yoyote lazima ilipiwe. Tuko sawa? Gharama yoyote lazima ilipiwe. Mungu alijua you are more valuable than anything in this planet Earth. Wewe ni wa thamani kuliko magari, wewe ni wa thamani kuliko nyumba, wewe ni wa thamani kuliko mume, wewe ni wa thamani kuliko mke, wewe ni wa thamani kuliko kazi, wewe ni wa thamani kuliko elimu. Mungu angejua angefanya wote tuwe wasomi, lakini akasema hapana, nitamtuma Yesu Kristo mwana wa pekee, atakwenda atakufa. Inaniuma, inaniumiza. Jamani, ninaumia, mtoto wangu ninayependezwa naye, huyu pekee niliye naye, ndiye yeye tu, sinaga mwingine. Lakini sio tabu, kwa sababu yule aliyeko kule ana thamani ambayo hakuna mnyama, hakuna kitu, hakuna mali inaweza kumkomboa kwayo. Yule aliyeko kule ana thamani kubwa. Mungu alipokutazama akaona thamani ulionayo. Mungu alipokutazama akaona uwezo ulionao, akaangalia akasema, anayeweza kushughulika na uwezo wa namna hii ni Yesu tu peke yake. Haleluya! Sema amina kubwa, haleluya. The value. What do you pay? Who?
Sasa tumemwelewa Isaya, you got no money but come and buy, eat and drink, buy milk, buy wine, eat and drink. Hey. Hakuna cha bure, hakuna cha bure. Sasa sikiliza, hem, tusome mstari wa pili alafu tuelewane pale. Haleluya, haleluya. Mstari wa pili anasemaje? Kwa nguvu, 1, 2, go. Kwa nini mnatoa pesa kwa ajili ya kitu ambacho sio mkate? What you are looking for is not satisfactory. Mnachokitafuta hakiwatoshelezi. Anamaliziaje? There is a price. Ya kwanza anasema mje, hamna hela, mje mfanye nini? The price anaionyesha tunalipa nini. Mstari wa pili anasema nisikilizeni. Mmeona pale? Mbona hamjaiona pale? Kwa hiyo gharama ni nini? Pigia mstari gharama pale. Anasema listen carefully. Oh yeah. Listen carefully. Hivi watu wa Mungu mmeona pale? Mimi nimeona, moyo wangu umeruka. Anasema listen carefully to me. Alafu mkisha nisikiliza, sio mtoe hela, nisikilizeni. Alafu someni basi pale, nisikilizeni alafu mle kilicho chema. Mwambie jirani yako price ya kwanza. Mwambieni jirani yako, mwambie gharama ya kwanza ni kusikiliza. Hey, na hapa ndio kuna mtihani. Kwa nini hatupati? Hatusikilizi. Amesema sikilizeni, alafu mfanye nini? Enjoy. Kwa hiyo tukitafuta enjoyment, tukisema tunatafuta kitu kinachoitwa furaha, furaha iko kwenye nini? Si useme kwa nguvu nisikie. Sikiliza. Listen carefully. Sasa kusikiliza huku sio tu kusikia we nani? Umesikia? Huku ni kusikiliza kunakotokana na kuelewa. Ni aina ya kusikiliza inayozaa uelewa ambao utaleta hekima ambayo ndio utakayoishi na ndio itakayokuwa gharama uliyoipata. Pay attention. Biblia nyingine anasema pay attention. Sikiliza. Pay attention. Hilo neno umesha kuambiwa na mtu pay attention. Attention kulingana na tafsiri ya benka wetu hapa, attention ni service au ni good? Ni goods. Hapo sasa tuwe tunasaidia. Ni service au ni goods? Because you are paying for either service or goods. Now he says pay attention. Pay attention. Yani lipa, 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 lipa the attention. Hajasema pay for the attention. Ha? Amesema pay attention. Yani what you need to do, pay attention. Sijui kama mmenielewa. Eliza mmenielewa? Pay attention. Yani bwana unalipa nini? Hela. Na sasa huko hataki ulipe hela. Anataka pay what? Attention. Don't pay money. Pay what? Attention.
Can you pay God your attention? You see, umeona hiyo gharama ilipo? Kanisa la Bwana, haleluya. Umeona hiyo gharama ilipo? Asema, I know you got no money, but you can buy. You got no silver, you got no gold, but you can buy. Come and buy. The only currency I need from you is not your money. I need your attention. That's the money I want from you. Hallelujah. You see, this is what he's talking about. Hapa ningeanza kukuhubiria mauzauza. Bwana anajua hauna hela, lakini Bwana ameandaa malaika watakaokuletea hela. Hapa hajaandaa malaika watakaoleta hela. He wants you to buy for yourself, and the only currency you can give out is your attention. Pay attention. Don't pay money. Pay attention. It's true you got no money. It's true you got no anything, but you have attention. If you only listen carefully, you will enjoy. Am I talking to somebody? Come on, hallelujah. If only you pay attention, you listen, not just listening, carefully. And when you listen carefully, unaposikiliza kwa umakini, you must pay attention. Kuna ndugu zangu, unaweza ukamtuma hapa, mkafanye 1 2 3, anaenda anafanya ile 2 3, anarudi, hiyo ulisema ni na nini na nini, maana hakupay attention. Now when you are paying attention or when you are listening carefully, unafungua mlango wa tatu wa fahamu, sio mlango wa 7 au 6. Huu wa 6 unafunguka, onekani sawa, unafunguka nga. And it is this time when you understand word by word, neno kwa neno, koma kwa koma, herufi kwa herufi. Pay attention. Kwa saa nyingine tumeongea tukidhani ndio Mungu alivyosemaga, kumbe hajawahi kusema hivyo. Alafu tunakomalia hapo. Oh, mwaka wako uwe changamka, changamka. Mungu anasema hivyo. Pay attention. Listen carefully. What should you listen? Anasema, why should you pay money? Listen, I like this. Why should you pay money? Kwa nini utoe pesa kununua kitu ambacho sio bread, sio mkate? Eh? Yaani umeenda kulipia kitu. Yaani kwa lugha nyepesi anasema kwa nini utoe pesa ununue kitu ambacho hakina uzima ndani yake? You understand? Anasema why? But I want you to understand. Pay attention. Listen careful. Yesu siku moja akamwambia kwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Maana yake ni kwamba neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu linamtafuta mtu atakayelipa gharama ya kuwa attention. Wameniangalia. Hey! Muulize jirani yako, kwani si nyepesi tu inamezeka hiyo? Haina shida. Simesema niwasalimie. Ndio nawasalimia. Hallelujah. So tuko katika generation ambayo tuna cheap church members. Kind of members who they don't know their value. Number one. Now, if you don't know your value, if you don't know your value, you don't know what you should be paid for. Ndio maana kule nje wako wadada bei rahisi wanajiuza 1000, 2500. They don't know their value. Light wangejua thamani walionayo wangepandisha bei. Hawajui.
Ati binti amedanganywa kwa chips, hajui value. Laiti angejua thamani yake is beyond viazi vya chipsi na mboga, asingekubali. Lakini sasa anakubali kwa sababu yeye mwenyewe hana value. People, they are coming to buy the value. Am I right? Yes. Why should I come to you, to a school? Why should I come to your school? Nije shuleni kwako pale. Nafuata nini? Nafuata value. Najua hapa dogo likija likitoka hapa limetoka fresh. Mwanangu akienda hapo anarudi kichwa kimewaka, si ni sawa? Kichwa kimetulia. I'm looking for value. Sasa ili mimi nitengeneze mazingira ya watu kuendelea kuja kuthamini kile ninachokifanya, manake watu wanapokuja manake wanathamini unachokifanya, si ni sawa? Sasa ili watu waendelee kuthamini, manake mimi nina kazi kubwa ya kutengeneza thamani, ya kutengeneza value kila itwapo leo, kwamba nikiamka leo niwe na value. Yani katika kile nilichonacho ninaongezea value, ninaongezea value, ninaongezea value. Kwa hiyo wakati ule watu wanafika wanasema, hey, kumbe na wewe umefika kule, jamani tutalipa kweli? Yani mtu mwenyewe automatically anaanza kusema, jamani tutaweza kulipa kweli? Umeongeza na hilo baba, tutaweza kulipa? Yani mwenyewe ukishasikia mtu anasema kweli tutaweza jamani kulipa, ujue amesha calculate kwamba you are very expensive. Amesha calculate kwamba value ulionayo ni ngumu, ni ngumu. Hallelujah. Natamani leo uondoke ukijua value yako. Alafu natamani uondoke ukijua kwamba you have to pay for the value. Listen, Mungu hakuwa mjinga kumtuma Yesu. Wafilipi sura ile ya 2 kuanzia mstari wa 9 na kuendelea, anazungumza kwa habari ifuatayo. Anasema akaiacha enzi, utukufu, sijui nini, heshima, mamlaka, akaona sio kitu cha kufanya nini, cha kushikamana nacho. Listen, when you are looking for the value, sometimes you need to devaluate yourself. Oh, hawajanipata. Unapotafuta thamani, mara nyingine inabidi ufanyeje jamani? Ufanyeje? Udevaluate. Sijui ni sawa Kiingereza. Ujishushe kwanza thamani, kwa sababu kuna thamani nyingine hauwezi kuzipata. Imagine niko na suti yangu hii. Amen. Sema amen. Amen, amen. Halafu natakiwa nibebe mizigo pale Kariakoo. Sema amina. Amina. Amen. Sasa nikitokea pale kwanza hakuna mtu atakayenipa kazi ya kubeba mizigo. Kwa sababu gani? Atajua huyu ni mteja. Umeona sasa? Yaani sasa unakosa hela kwa sababu watu wameshakupeleka mahali ambapo sio pa kwako. Umeona shida hiyo? Lakini pia na suti yangu hii siwezi kwenda kuomba kibarua migodini kwenda kuchimba kule chini. Sawa? Jamani nimekuja nahitaji kuingia huku chini. So many things. Najua umekuwa ukitafuta mambo mengi. Najua unatamani vitu fulani vitokee kwenye maisha yako. Najua unatamani mafanikio ya vitu vije kwenye maisha yako. I'm not worried about that. Lakini iko gharama ya kwanza ambayo Mungu anaitaka kwako. Gharama ya kwanza Mungu anayoitaka kwanza ni wewe mwenyewe. Mungu siku zote haji kutafuta ng'ombe zilizopotea. Mungu siku zote haji kutafuta miti iliyopotea. Mungu siku zote haji kutafuta wanyama na mifugo, haji kutafuta nyumba zilizodhulumiwa, haji kutafuta. Mungu anatafuta aliyepotea, aliyepotea, kwa sababu aliyepotea ndiye aliyesababisha aache enzi, aache heshima, aache utukufu, akaja kwa huyu ambaye ameonekana kuwa si lolote, na yeye akashuka kwa namna ile ile ya kudharaulika ili ampate, amrudishie heshima yake. Mungu anataka nini kwa maisha ya mwanadamu? Mungu anatafuta nini kwa mwanadamu? Mungu muda wote anatazama kama yuko mtu Dar es Salaam atasema niko tayari kusikiliza maelekezo yake. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mambo yote mazuri tunayoyataka kutoka madhabahuni hayapo kwa mchungaji, hayapo kwa nabii. Mambo mazuri yapo kwenye kumsikiliza. Pay attention, just pay attention, just pay attention. Saa ile unatega sikio lako kusikia kile Mungu anasema, lisikupite hata neno moja, lisikupite hata neno moja.
Lipa gharama. Mbona unaweza kulipa gharama ya fedha kununua vitu vingine? Hallelujah. You can pay the price. Ulipokuwa unaenda kuoa vipi? You pay. Tena ile inaitwa nini? Bride price. Ha? Psh. Weka kwanza meza tukupe milioni. Weka mzigo. Na wewe nao akija wanaweka. Tuna negotiate. Tunaangalia value. Sasa watu hawaelewi. Tunasema binti kama huyu tunaomba milioni 5 jamani. Ha, blaza, milioni 5 hii si kiwanja na matofali yamefika kwenye leta. Do you know the value of what you are going to have? Hallelujah. Wasema kama nilivyo na gairi kuoa. You are not serious. Kwa sababu watu wamecalculate, wameona value angalau inayoendana. Mzee, tupunguzie makali. Tumekulelea, tumekutunzia, tunaomba milioni 7. Alafu kalete na ng'ombe zingine 5. Na bibi yake anapigwa baridi, mletee blanketi na kitenge cha shangazi. You pay the price, utaenda Kariakoo. Alafu baadaye kenyewe kana kupigia simu. Baby. Vipi? Niko Kariakoo kuna nani na nani. Natafuta mablanketi. Yaani light ungekuwa umetangaza kutoka nyumbani kwako kwamba jamani naenda kutafuta mablanketi ya huku Kariakoo. Watu wanasema, what is wrong with you? Wewe mzee wa mablanketi wewe? Mzee wa kutafuta mablanketi? Lakini kuna jambo. The value. I want you to value yourself from today in Jesus name. Come on. Nataka ujionee thamani wewe mwenyewe. Kuanzia leo waambie watu, ambia shetani, mwambie sijui nani Kibwengo, Vinyamkela, waambie mimi thamani yangu hamwezi kuifikia. Thamani yangu hamna anayeweza kulipa. Labda shetani ufe, usulubiwe msalabani na wewe ufe na kufufuka. Kama huwezi, you cannot pay. Na ndio maana Yesu akasema hakuna, akaweka nukta, yeyote yule anayeweza kutoa uhai wake kwa ajili ya mtu mwingine. Hakuna. Hakuna. Halafu akasema mimi nina uwezo wa kutoa uhai halafu nikajirudishia. Hayupo. Mwambie shetani ajaribu kujitolea uhai halafu akajirudishia uone. Ndio ameenda hiyo. Ndio kwa heri. Jamani, haleluya. You are valuable. Kama Mungu alilipa gharama kwa sababu ya thamani ulionayo, don't you know Mungu naye ni wa thamani kwako? Wangapi wanaelewa Mungu ni wa thamani kwao? Are you going to pay the price? Hataki mambo mengi. Unajua, anajua tukianza kukulazimisha hutaelewa. Mje hapa wiki ijayo maombi, tunafunga, tunamlilia Bwana. Wapendwa, komaeni, komaeni. Utakuja hapo unapiga miayo. Saa 10 du mpaka saa 12 hapa mzee, ulimi utakuwa umefika hapa. You cannot pay any other price but yourself. Pay attention. Listen carefully. Kuna neno moja tu ukilisikia linaitwa rema. Hebu sema rema. Haya yote yaliyopo kwenye Biblia yameandikwa, but this now is rema. Linatoka kwenye kinywa cha Mungu straight kwako. Ukisikiliza careful, ndio ile saa ile unaambiwa sasa hivi ni muda wa ibada, alafu Mungu anakuambia sasa leo wai utoke saa 11, yani watu wote wakakukute kanisani. Unashangaa umefika saa 11, unashangaa kulikuwa na mlevi hapo amedondosha hela. Umenielewa? Usiku amepita, amekatisha, amedondosha hela. Wewe ndio wa kwanza unazikuta pale. Unasema Mungu nakushukuru kwa sababu uliniambia niondoke saa 11. Alafu wiki ijayo unaamka tena saa 11, Mungu anakuambia wewe ni mpumbavu. Leo utafagia kanisa zima peke yako mpaka uone moto. Unafagia, unaondoka, hamna kitu ulichookota. Nini? Ukisikiliza maelekezo ya Mungu kuna vitu unavipata ambavyo vinakusaidia. Sema amena.
Kuna wakati Mungu atakwambia usilale sasa hivi, hebu fumbua macho, fungua Biblia, kuna andiko liko pale. Unashangaa unafungua mara ghafla, kuna furaha inatokea, kwa sababu ulikuwa umesononeka, ulikuwa umejeruhiwa, akili yako ilikuwa inayumba, unawaza nitafanya nini. Mara ghafla unaweza ukafikiria labda niende YouTube nikaangalie mhubiri Richard anahubiri pale, alafu unafungua pale YouTube unakuta somo linalohubiri haliendani na kile ambacho unapitia wewe. Unaenda tena labda nifungulie redio Tumaini, unaenda pale unakuta kwaya ya Mtakatifu Zito ndio inayoimba wakati ule, haiendani na uhitaji ulio nao. Wanaimba tumemimina maji, maji mimina, miminika, tiririka, tiririka. Wewe wakati huo ujumbe unaoutaka sio wa kutiririsha maji, unataka ufunguliwe kutoka kwenye kifungo unachokipitia. Sasa Mungu anakusikizisha andiko. Unapofungua Biblia unakutana na andiko linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Basi unaruka ghafla, unasema gongo lako na fimbo yako Bwana vinanifariji. Unagundua umepata neno la wakati kwa sababu ulikuwa na muda wa kufanya nini? Wa kusikiliza. Sometimes you don't need money. Sometimes you don't need people. Sometimes you need to hear the right voice of God. Hallelujah. Hey, hallelujah. Yes. We need to hear the right voice of God. Unakuja kanisani ili utiwe moyo. Alafu siku hiyo kumbe wote watia moyo Mungu kawaambia mkae nyumbani. Leo hawajaja wengi. Watia moyo wote wako nyumbani. Wewe ulikuwa unakuja kanisani ili ufanye nini? Utiwe moyo. Sasa unakutana na watu wasiojua kutia moyo kanisani. Wale watia moyo walikuwa wakisema, oh Bwana asifiwe. Jamani wewe endeleaje? Sasa umekutana na jitu alijui mambo waliokuwa wanakufanyia wenzako. Sasa Bwana asifiwe. Oh, uko salama nyumbani? Oh, karibu, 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 karibu. Limemaliza, halijui kutia moyo. Unahuzunika tena. You don't need people. Sometimes you need the right word from the mouth of the Lord. Hiyo ndio Yesu akamwambia Shetani, mtu haishi kwa mkate, mtu haishi kwa vinavyoonekana, mtu haishi kwa sababu ana fedha, mtu haishi kwa sababu ameoa, mtu haishi kwa sababu ana watoto, mtu haishi kwa sababu amejenga nyumba, mtu haishi kwa sababu anakula vizuri, mtu anaishi kwa sababu Mungu ametaka aishi. Mungu akisema hakuna anayepinga. Sema amen. Simseme amina. Simseme tena amina. Sema tena amina. Leo tambua thamani ulio nayo. Ukijua thamani ulio nayo ni zaidi wanawake wengi ambao unadhani ukilala nao maisha yatakuwa yamenyoka. Ukijua thamani ulionayo, it beyond, utajua kwamba mimi Mungu amenikirimia karama kubwa sana kuliko kitu kingine chochote. Watu wanadanganyana. Mtu mmoja anaulizwa, vipi mtaa huu? Mtaa huu nimemaliza. Ala, is that the value? Kwa tukikuona tunakuona wewe takataka, useless. Si ndio? Mtu si hela zako bwana, si hela zako. Lakini sasa kama unakunywa pombe mpaka unajikojolea, si hela zako, lakini sawa, hela si zako, lakini unakunywa pombe mpaka unajikojolea. Sisi baada ya hapo tunakuona you are valueless, hauna thamani. Tunakubadilishia jina tu, tukikutana naye tunaita mlevi huyo anakuja, anko mlevi anakuja, anko mlevi anakuja. Why? Kwa sababu value yako umeishusha. Laiti ungelijua usingekunywa tena pombe, ukajua thamani niliyo nayo. Lakini unapataje thamani kama haujambeba mwenye thamani? Haleluya jamani, haleluya. Unapataje thamani kama ulivyo navyo sio vya thamani? Thamani tu ikitokea hivi angalau pale Ikulu wanaweza wakasema, blaza, hebu njoo, umetumwa na mzee. Unasemaje blaza? Lakini umeenda t-shirt na jeans Ikulu saa ngapi? Za kamata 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 kamata, yani mpaka uje useme umetokea nani Mabibo, Umetokea sijui Tandika, ulikuwa unapita tu, meno ya hapa mbele yameng'oka tu, eh? Mkoba unaobeba tunaona, sio unabeba magazeti tu. Sasa huyu katoka wapi? Eh? Sasa kuna vitu unavifanya vina value, si ni sawa? Kwa watu wanakuwa attracted to that value, sawa? Sasa ukiwaambia chochote unaelewa? Yaani kuna wakati unafanya bidhaa yako, kwa mfano nyinyi mnaofanya biashara za kwenu kwenu, si ndio? Yaani unapandisha bei tu makusudi, afu unaangalia atasemaje? Lakini unaangalia unayempandishia bei. Mtu kashusha kioo kwenye V8, lakini unagundua ameazimwa na babake. Mpe bei ile ile. Bei ile. Lakini unakutana na mtu anasema, hii inauzwa. Yaani kuna wengine wanajipangia bei. Hii unauza elfu sitini na ngapi? Usikosee sasa. Baba 68. Yaani cheza mle mle, usianze tena 80. Yaani kajitajia mwenyewe hii itakuwa milioni ngapi? Unaanza hapana, yote baba hiyo. Hii mbona ni 15 tu? 15,000? Ah, basi basi. Kwa sababu yeye kwake anaamini kitu cha 15,000 hakina nini? Thamani. Umeona sasa shida hiyo? Sasa you need to understand. Kuna mtu amebeba nini? Kuna value gani aliyobeba? Sasa kile ulichokibeba kina define who you are. Hallelujah. Hallelujah. Kile ulichokibeba kina define who you are. Mtu akijichanganya tu. Mi mtu akija akaniuliza sijui fomu za kujiunga shilingi ngapi? Naambia kwani wengine wanauzia shilingi ngapi? Hey, wengine hadi 60,000. Naambia sasa wewe unafikia hapa itakuwa shilingi ngapi? Toa hiyo nenda. Kajileta. Akija kulialia 10,000. Ah, mpeni, mpeni, mpeni aondoke, mpeni. Value. Sasa unaona hapa hamna kitu. Alafu unaona hapa kuna kitu. Alafu unavyojiweka mwenyewe mtu anajua hapa. Hapa. Si unaona mabinti? Mmeenda zenu saluni mmejipamba vizuri, si ndio bwana? Miluzi si inaongezeka. Na mnatembea vizuri, si ndio? Mnatembea kwa sasa wewe ukitembea hivi miguu yote imekaa hivi tena unatembea hivi. Ha, watu wanasema huyu binti wa wapi? Huyo takataka mwacheni apite. Jibebe. Haleluya. Hebu tusimame pale ajili ya neno lako. Asante kwa sababu umetuambia tulipe gharama, na gharama ambayo tunaenda kuilipa, Roho wako atusikizishe ndani, atupe masikio ya ndani tukasikie kile unasema na maisha yetu. Every time tusikizishe sauti yako. Oh my God. Oh, my heart says yes. Ninasema ndio. If you want us pray for you, ninasema. Unataka Mungu akusaidie. Umesikia mengi. I'm one of them. Nimesikia mengi mno. Nimesikia mengi mno. Lakini mengi niliyoyasikia yanatoka kwa wanadamu. Mengi niliyoyasikia yametoka kwa majirani. Mengi niliyoyasikia yametoka kwa mabosi zangu. Mengi niliyoyasikia yametoka kwa wazazi wangu. Sijasikia hata moja linalotoka kwa Mungu. Na every time Mungu amekuwa akisema naona kama sio mimi. Mungu anipe nguvu ya kusikiza kwa juhudi, nielewe, niende naye. Njoo madhabahuni tumuombe Bwana kwa pamoja. Oh, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Welcome to the altar. Karibuni madhabahuni. Ninasema njooni wote madhabahuni tumuombe Bwana. Oh, ndio Bwana, ndio Bwana. Mwambie Bwana, natamani kusikia sauti yako. Ili niweze kusema ndio kwako Bwana. Ukija mbele we omba na Mungu wako, muombe tu Mungu. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, I need you. I need to hear your voice. Nimekuwa nikilipa gharama ya vitu vingi. Muda wangu mwingi nimekuwa nikitumia kutafuta visivyokuwa na majibu. Nimetumia muda wangu mwingi kutafuta visivyonifaa. Japo nilivipata, lakini havikunipa furaha niliyokuwa naitaka. Japo nilivipata, havikutatua matatizo niliyokuwa nayo. Kumbe leo Bwana umesema na mimi, nitakaposikia sauti yako, nitakapolipa gharama ya kusikiza kwa makini, Bwana umeachilia baraka zitakazoambatana na utiifu wangu. Nisaidie kuwa mtiifu kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana. Inawezekana huko kule pia unanitazama na hujampa Yesu maisha yako, na wewe fanya, lipa gharama ya maana ambayo hautajutia maisha yako. Pesa ulizotumia ni nyingi, mali zako pengine zimepotea tu bila taarifa, na ukajutia hata hizo gharama ulizokuwa unalipa. Lakini maamuzi utakayoyafanya ya kumpa Yesu maisha yako awe mtawala ni gharama pekee utakayokuwa umeilipa itakayokufanya uone ufalme wa Mungu na uanze kuishi maisha ambayo Mungu alikusudia uyaishi. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante Bwana kwa ajili ya wanaume na wanawake na watoto. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako likazae matunda kwenye maisha yao, likawe uponyaji kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa ibada ya leo, jina lako litukuzwe. Tumeomba na kukushukuru Bwana. Piga Yesu makofi ya shangwe, sema amina. Sema kuanzia leo, sema kwa nguvu, kuanzia leo nitaisikiza sauti ya Bwana. Kuanzia leo nitakuwa msikivu, nitaacha mengine yote na nitalipa gharama. Nitatoa muda wangu, nitatoa mali zangu kuisikiza sauti ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ongeza makofi, nenda ukakae. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen. Oscar, welcome to wind up the service. Amen. Mungu akubariki sana. Amen.